Sina do.
Si wote dead na do.
Unisaidie do.
Ati we are together.
Unisaidie.
Ah, Movin niko live.
Na una hang. Evans ataniambia kama na hang.
Ah, wangu.
Na mna follow hii account ya Evans. Evans uko poa?
Nyakwar Janeko sasa.
We koma, hujagonjeka tukuchangie.
Nimekumiss.
I miss you too.
Watu wanasema Nyakwar anaenda kwa mganga.
Eh. Nyakwar, kama ni kwenda kwa mganga enda, maisha ni yako, mtu asikupange. Eh.
Asante. Ninataka kuroga watu.
Enda. Roga, roga wote, roga. Kanyaga.
Asante. Roga kila mtu. So na mna follow hii account ya Evans. Mnapenda Evans sana. Ati tuko nyuma kwa huwezi roga, I believe.
Eh, oh, skin nimeitoa 200 ya teke teke ilikuwa na 3 400.
400.
Nimepandisha dakika.
Yes, tulikuwa tumefika wapi Evans?
Nyakwar ime
Mzuri sana.
Pita sasa.
Niko poa.
Mi nilikuwa.
Nataka kuingia ntanika Jennifer. Nasikia? Hiyo ndio akili ya huyo dem ilikuwa. Ndio kwa maana unaona aliinsist. Mshakuja nyinyi nyote, lazima muingie nyinyi nyote.
Oh,
Mwenye anataka kubelieve believe. Evans, mimi mahali imefika. Wa kubelieve believe, mwenye haja believe haja believe, as long as hakuna dawa ifanyi kazi, hata ndio nimesota zaidi. Hata ndio nimetosota zaidi. Comment section msichukue namba muende kwa huyo mama. Ni trap. Ninawaambia msichukue mtu yote atapiga huyo mama, ni connection na huyo chali. Walai mtaoshwa pesa. Hiyo naye na advice, mtaoshwa pesa. Msichukue namba ya huyo dem. Msichukue namba ya huyo dem. Mwenye alichukua namba mtaoshwa. Evanso, pesa ikakuja 28 aluprario gaboro 28,000. Mwenye ameandika hiyo pesa mi sijui imekuja kwa sani sandikwa. Mi nikasema sina mi wenye mafans wangu wachache wetu watani believe wani believe tu. Wenye watani believe pia it's okay, it's my life. Wakasema pesa ishaandikwa already. Nikauliza mbona pesa ishaandikwa kwa sahani ni 28,000? Unasikia? Mimi nikamwambia nyamaza, 28 aluf prari ogaboro each inaandika tena na Kisungu na Kiswahili ya Mombasa.
nasikia Nyakwar.
Nyinyi nyote elfu imeandikwa kwa hiyo sahani 28,000 na sijui na Kimombasa sijui inaitwa nini, 28,000 na nane nane. Evans unisikii wewe?
Nakuelewa.
Kwa sahani imeandikwa 28 pesa. Nikauliza hii pesa tunafanya nini? Ati kila mmoja wenyu watakikana na 20,000. Nikauliza huyu Amal, hii 28,000 ni mimi natoa na Jennifer natoa. Jennifer akamuuliza, sawa, hii pesa unataka tutoe? Mimi nyota yangu itawaka ning'are, nipate mtu na nipate pesa na gari. Hivyo ndio aliuliza.
Hiyo Jennifer nauliza.
Anauliza si kama nyota akitoa hiyo pesa pesa itakuja.
Nako katamaa kako kako juu.
Wewe Evans, hata wewe comment section ukisikia gari yaja, gari nyumba yaja, na hii shida ya saa hii sisi utataja yaja yaja yaja, akataja yaja yaja, kumbe Amala na mrekod na jui. Mimi wacheni we Majesty, mimi wacha niongee nitoke. Sasa hii pesa tukaambiwa tutugawe, mlete love emoji ndio ni account ziende ya Evans. Huwezi baki na Musa kuja nyinyi nyote. Alimenifundisha hadi najua kusema Kiswahili Mombasa. Lazima around saa 6 usiku nawaambia. Nao wanaume wangapi? Wawili. Jenny akasema unataka usaidiwe aje? Jenny akataka akasema gari iwake, pesa iwake, Anasema na mdomo yake Amal, kumbe kuna video ana record.
Ndio hii.
Unasikia? Amal, kama Amal alikuwa mtu mzuri anataka kutusaidia, mbona alikuwa na record Jenny akisema magari ya wake, wanaume wa wake? Evans, saa hiyo mimi mwili yangu inafanya ta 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 ta. Nikatoroka, akanirudisha, hapana wewe. Ndio akikuja TikTok apate evidence ya Nyakwar pia alikuwa. Mara ya kwanza mzee akisema kwa Boscan, nilitoroka mimi. Nilitoroka mbele ya Mungu. Sijawahi ona kitu kama hiyo tangu nizaliwe. So akarekodi Jennifer, kumbe ilikuwa ni trap. Ana record aje na niende amesema anatupeleka huko. Amel alikuwa anataka kutrend, najua mbele ya Mungu. Evanso, Jenny akauliza, wewe utasema aje? Si gari iwake. Mimi sioni kenye Jenny alifanya vibaya. Hakuendea mtu. Alikuwa anasema tu magari zikuje. Kuma ya wake. Nyakwar mimi nilishindwa nitaongea nini wake. Hakuna kitu nilisema. Juu nilikuwa nataka kujua lori nani alifanya pata accident. Hata sikupata time ya kuuliza. Juu ni wake wake wake. Si sani yenye Jenny alikuwa anaonyesha. Sani inakuja imeshaandikwa already pesa yenye tunatoa. Pesa ilikuja 28,000. Sani imeshaandikwa. Choro tete peke teke pe jengele chungulu sani pwangla. Pesa ndio hiyo imetoka juu ya sani. 28 imeshaandikwa na kalamu. Evans. Nikajiuliza hii pesa hii kitu imeandikwa na nani? Mimi najiuliza kwa moyo yangu. Evans, kitu yenye mimi sijawahi fanya. Wallahi comment section mtani forgive. Hiyo sahani ikaandikwa 28,000. Mimi nikamwambia Jenny mimi sina pesa.
Amebaniwa. Guys, mnitumie live goal. Mimi sijawaroga. Live goal ni Roses, mtume ndio niongee. Account. Kwa account yako imeenda wapi? Hey. Baba katika jina. Tafadhali. Hey. Nyakwar walikuwa wamesha pack wanaenda. Nyakwar walikuwa wamesha pack wanaenda. Up Mwiti hako wapi? Mwiti hayuko kwa guest. Nyakwar walikuwa washa pack wanaenda, wakafungua live na account ya Jennifer. Amal akajoin kwa Jennifer, akaenda Bamburi mahali walikuwa wamesha park, walikuwa wamesha book gari ama wakukuwa wamebook SGR.
What if huyu Amal alishaonanga stori za Cindy na Nyakwar kuhusu ugangani, so alikuwa anataka a trend. Let us just think from different angle. What if Amal alionanga stori za Cindy na mganga na yeye anafanyanga hizi kazi, amepata opportunity ya Nyakwar kukua around, hatumike na yeye ajulikane kwa kazi yake, hata kama atajulikana kwa kuexpose. Mbona hao watu wengine wenye amekwanga kipeleka, ametaja akina Tizian, akina sijui nani, akina ametaja hao. What if, let us just think, let us just think. Da? Unajua TikTok kila mtu anataka trend kivyake. Hiyo tunafikiria kwa hiyo angle. Kwa angle lingine, Nyakwar na Jennifer wamepack. Amal amejoin live ya Jennifer. Jennifer ameshampea namba, ama Amal washapeana namba, wakacall Jennifer, wakakuja Bamburi. Walikuwa wamesha pack, wanakuja. Hii ni maneno kutoka kwa Nyakwar. Walikuwa wamesha pack, wanaenda, si ndio? What happened? Mpaka ikakuja mpaka saa 6 ya usiku. Na mbona hizi siku tatu zenye Nyakwar amekuwa hapa, amekuwa Mombasa, hajawahi enda kuangalia ile gari? Mbona hii siku? This story is confusing, yeah? Yeah, it is confusing. Juu walikuwa wamesha park. Eh? Na Nyakwar, hapo awali ulisemanga Cindy akikupea namba ya mganga, sijui ilikuwa mganga ama mtu wa maombi. Pia mimi naianalyze kama TikToker, si kama family sahi. Hapo awali. Ibedo band. Ibedo band. Maybe abanji, but hautakuja na video kwanza, labda watu, wacha niambie watu wa follow 1000 then kutumie ukuje nayo. Sai. Okay. Nyakwar is my friend. I just want to clear the air, my friend. Hey. Anyway, wacha tupandishe hii account. Amebaniwa, let me pandisha watu. Amesema nakuja. Tutamuuliza swali. Tutamuuliza maswali, guys. Tutamuuliza maswali. We just want to know if these things are true, manze. Kama ni true, kila mtoto acheze kwa mlango yake. Kama ni ukweli, then ndongas. Hii ni mambo ya chai saa hii yawa. Msitume request. So wacha nipandishe account ya Banji iko na watu nini, Nyakwar pande nayo nimpe. Account zake zote mbona zinakuwa banned? Mbona mna ban? Mimi useme nimelipwa, nimelipwa na nani? Na hapa hata mimi nasikia jina ya sijui Amal, simwambia niko yeye, mbona msimwambia niko host? Huh? I just want to know the truth. Huh? Usimko host. Okay. Follow hii account ifike 1000 Nyakwar kuje nayo. Yo. Yo.
Mimi kujua hii story nani ndiye amenitumia? Si ndiye amenitumia video akiniambia brother yangu be careful. That is the only thing nimeambiwa. Simtetei, I'm just giving truth from different angle. Yeah? Yes? Guys, follow, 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 follow my backup account. Haraka haraka teketeke sana. Nimpe hiyo. Up Amal. Ako wapi Amal? I want to ask this Amal some few questions. Yeah? Amal, ebu kuja. Ayuko kwa guest. Ayuko kwa guest. Akuje, nitamhost. Nitamhost. Guys, follow hii account ifike 1000. Teke teke. Tuko watu 2000. Follow my backup. Nani akuje nayo? Ha? Amekataa. Yeah. Hapa TikTok kila mtu anafanya kila njia ili ya trend. Up Cindy. Cindy ako wapi? Hey. Yeah. Hii kitu msipochunga, hii kitu baby ilikuwa set up. Na ime set up ili mjue nia na tabia za watu hapa TikTok. Juu maybe hakufikisha, unawatetea. Si ni binadamu. Si ni binadamu. Tufikirie, lazima tufikirie. We wacha kukuwa na mind yenye ulikuwa nayo jana ndio uko nayo leo. Tufikirie from different angles. Si ati nawatetea, hata mimi siwezi kubali kusupport uchawi. Hiyo naye hata kama siwezi support. Siwezi. Mfollow hii account ifike 1000. Follow, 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 follow. Follow hii account. Nipe Nyakwar. Oh. Ndio niko. Hii ni kukuambia mimi kama mtu ni rafiki yangu ni rafiki yangu. Imefika? Hebu nione. Banji. Yo, mi I sitakangi kitu mbaya. Hebu wacheni ni fikisheni sawa, imefika. Okay. Okay. Then acha ni drop. Logging sasa hii account inakuanga namba gani? Acha ni drop. Yeah. Then nimpe. Mimi sina ubaya na mtu yoyote, hiyo ni kawaida yangu. Hata useme nini haita ni touch, hata unitusi, ati usharogwa sijui nini, haita nihusu. My Evans will still be Evans. Na msingi yangu ya neno haiwezi tetemeshwa na mambo ya urogi. Ati utarogwa. Hizo ni some primitive mind za kitambo za kijiji huko. Yeah. I will co-host her na atajielezea manze. Yes. Umelipwa.
Nobody can afford me. But friendship is something very important. Mimi kulingana na venye najuanga Nyakwar na msifu, natumie namba ya 07 account pay. Hii account ya Banji. Halo. Ndio nakutumia email, hiyo email. Hiyo ni account ya email. Ni relax, usikate tu simu. Na login hiyo email sahi. Ndio ukitumiwa message nipate. Hauna account yoyote? Na mbona account zako zinabaniwa? Usikate simu. Google Gmail. Oh. We temane kitemo gi namba okapar. Random 2000.
Namba donjo, kinipea namba alafu utatumiwa hapo kitu.
Utaenda hapo. Unajua niko na accounts mingi na nilifungwa na namba. Naona hii ya Banji nilifungwa na email. Nataka kuchange email to na ichange namba ndio alafu nikupe. Naiweka kwa namba. Sasa nitengeneze account nimpe. Kinembe iwake. Hey! Nani anataka kuongea? Nani huyu anataka kuongea? Kama unataka kuongea sema, ni huyu. Swat ni nani? Up Swat. Swat ni nani? Who is Swat? Ona. Nani anaitwa Swat? We, mbona hii account inanipea stress? Kuja hapa. Join. 687 486 687 486 687 486. Okay. 0705 62 49 41.
07 35 180 130. Sasa saa hii acha ni struggle. Nimechange. Add 0735 180. Where that is not getting cold. It is getting hotter. Hmm? Uzuri tuko na evidence. Evidence gani? Evidence gani? Auka. Mpande juu. St. Kennedy mambo. St. Kennedy si unitumie kwa live go. Wewe ni rafiki yangu. Mimi tu wako kameli hivi. Twende nalo. Guys. Mganga ako kwa guest bana. Mganga gani ako kwa guest? Mambo ya waganga lazima tumalize leo. Nangojea code. Anakuja na hiyo backup ya Banji. Si hiyo namba ndio uweke, alafu nitumiwe code nikutumie then ulog in. Oh, code. Code, okay. Acha nione. Hapi JJ ni nani? Huyu. Mi naona tu Faith na sijui nani wamekazana hapa kwa guest. Mi sioni huyo JJ wenyu. Yes, hi. Wendy.
Hi, hi.
Ya, unasemaje?
Nilikuwa nakugotea tu.
We pia nawe punguza kiereere. Nyanya. Nani alikuwa anataka kugotea sahi? Na unasikia tumbo zetu zina nguruma nguruma, tunangoja. Guys, follow host, follow host. Yeah, kwa kitu important sahi mtu anakuja ati anataka kunisalimia. Ah.
Yes, Margaret.
Evans, mambo.
Poa.
Unaona Evans, mimi siamini huyu Amal. Huyu Amal huyu simwamini kabisa. Siamini mambo yake. Mimi hata namchukianga siku yenye aliongea kuhusu vibaya ule blogger ni mwenye alikulwa mkundu. Hiyo ndio kitu yenye huwa nachukia kabisa kwa Amal. Haya, kwa hiyo Simwamini.
Wewe uamini Amal?
Simwamini kabisa. Mganga yupi ni mwenye anaandikanga watu ni majina. Haya, nitoe kwa heri, ni drop. Ni drop.
Comment section, and why are you guys so bitter? Hebu kila mtu mwenye anatuma request tutume heart me. Unawezaje kuja hapa na hujatuma hata one rose? Mtume heart me. Muwake. Regina. Up Nyasumbi, we umemuona wapi Difre? Muwake. Nyakwar, si unitumie code. Nikupe account ama. Yes, chogongea.
Okay, Evans, mi niko na swali. Swali langu linaenda hivi. Kama tuseme kama maybe Amal angekuwa mtapeli, juu kutapeliwa naye wametapeliwa, tusidanganyane. Na hii kitu wangepata tu wale waganga genuine, wale genuine. Haya maneno bado ingeendelea kukua chini ya maji na tungekuja kujuaje yanayoendelea. Hiyo ndio kitu yenye najiuliza hapa nikiwa comment section. Saa hii naona wanarukaruka wakisema, nasema hivi Evans, hawa watu wangepata ule mdaktari yenye walikuwa wanataka mgenuine, genuine.
Rudia tena.
Haya mambo yao ingebakia ikawa chini ya maji, hakuna mtu yeyote angekuja kujua ukweli iwapo. Sasa hata kama wanapinga sijui mara tu kuenda mara sijui tulifosiwa mara sijui huyu ndiye alituvuta. Unajua hata kama hakuna mwenye alivutwa mpaka akafika pale. Hapo naye tusidanganyane. Hiyo ndio swali yenye tunafaa tujiulize hapa. Wangepata watu wao genuine, genuine. Kama sio Amal, hii Amal wanasema ni mtapeli mara sijui nini. Si maneno yao ingebakia chini ya maji ama
Kiko. Wallahi, ongea 1 hour kidogo.
nyi wenye wanasema nishuke, si hata pia nyi mung'ang'ane mufike hapa juu jamani. Lakini ninayosema kama mko na akili zenyu vizuri muitumie.
Lakini Nyachogo, huyu Amal mimi simtrust.